Asante sana mtazamaji kwa kuzidi kuchagua channel hii ya YouTube ya Edwin Onkundi ili kukupasha masuala yote ya kisiasa. Na leo hii ningependa kuangazia masuala kidogo kuhusu siasa ya magharibi, ambapo siku ya jana na wiki hii kuanzia Jumapili rais amekuwa katika eneo hilo ili kuangazia masuala kadha ya kimaendeleo katika sehemu hiyo. Siku ya jana ndipo ninakwama hapo kwa sababu jana rais aliweza kukutana ana kwa ana na baadhi ya viongozi kutoka hapo, na wengi walikuwa wanazungumzia masuala kadha katika sehemu hiyo. Haswa mbunge wa Mumias East ambaye ni Peter Salasya aliweza kumshtumu rais na kusema kwamba kidogo rais anapotoshwa na baadhi ya wale ambao wanaoamini katika kumpa advice ya kufanya masuala kadha katika nchi ya Kenya. Na kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba rais aliweza kujibu moja kwa moja na kusema kwamba ataweza kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba mbunge wetu anaweza kupata kuongeleshwa kidogo katika masuala kadha wa kadha. Na kilicho nishangaza ni kwamba rais aliweza kujibu moja kwa moja, na hapo ndipo matatizo yanatokea kwamba hatutarajii rais kuweza kushambuliana na viongozi moja kwa moja, ilhali anaweza kuwa na njia ya kujicontrol pale kidogo ili angalau aweze kusuluhisha mambo kwa njia tofauti. Na papo hapo tunaangalia kwamba kinara katika ama chief whip katika bunge la seneti ambaye ni Boni Khalwale pia aliweza kusema kwamba hana ufahamu ni nini kinachoendelea kati ya chama cha UDA na kile cha ANC, ambapo aliweza pia kutamka kwamba ingekuwa ni vyema kidogo kama angeweza kuelewa masuala hayo. Na rais alipokuwa akizungumza pia aliweza kumsuta na kusema kwamba yeye anafaa kuelewa masuala hayo kwa sababu yeye ni kiongozi katika chama kile cha UDA na hana sababu ya kutoelewa kinachojiri. Na sasa mimi shida yangu ni kwamba kidogo rais na viongozi hawa kuna hali ya sintofahamu kwamba ni nini kitakachoendelea katika sehemu ile ya magharibi, kwa sababu siku za hivi karibuni George Natembeya pia ambaye ni gavana Trans Nzoia aliweza kumsuta rais kwa kile alisema kwamba hajatimiza baadhi ya yale ambayo aliweza kuyaahidi katika watu wa eneo hilo na haswa wa Kenya kwa ujumla. Na sasa majibizano kama haya ndiyo yanasababisha nchi kuingia katika hali ambayo ni ya kutatanisha kidogo, kwa sababu tunatarajia rais aweze kuunganisha nchi, lakini kadri muda unavyosonga tunazidi kuona uadui ukizidi na watu wakiendelea kutoa hisia zao mseto kuhusiana na jinsi serikali inavyopaswa kuendeshwa. Sasa nashangaa ni nini kitatokea, kwa sababu eneo la magharibi kwa sasa linaonekana kugawanyika, samahani, kwa mirengo, na maeneo mengine bado yanaendelea kuonekana kugawanyika. Na kumbuka rais anafaa kuunganisha nchi. Je, ni nini kitakachoendelea katika siku za hapo mbeleni? Ndio swali langu na ndilo swali ambalo ninakuuliza wewe mtazamaji wangu kwamba ni nini kitaendelea katika maeneo mengine iwapo rais ataendelea na kujibizana na viongozi ambao wameteuliwa na watu katika sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya. Weka comment yako, subscribe, share hii video ili wote waweze kupata ujumbe. Tafadhali ninakuomba kwamba ili tuweze kukuzana kwa pamoja. Mimi ni Edwin.